Mauaji ya kutisha yametokea katika baa hii inayojulikana kama Simika Pub iliyopo mitaa ya Majengo mkoani Mtwara. Hivi sasa pako kimya kabisa na shughuli za baa zimefungwa. Lakini juzi tarehe 23 mwezi wa 10 shughuli zilikuwa zikiendelea kama kawaida. Bwana Juma Chimbende aliyekuwa maeneo haya aliagiza mayai kwa mchuuzi aliyepita hapa. Lakini baada ya kula mayai hayo aligoma kuyalipia, na hivyo Bwana Himidi Mikidadi aliyekuwepo hapo akamhimiza Bwana Juma kulipia mayai hayo. Lakini Juma aligoma na kutaka kukimbia maeneo hayo. Bwana Himidi alimkimbiza na alipomkamata alimchoma na kitu chenye ncha kali, jambo ambalo lilipelekea mauti yake. Juma amezikwa tayari na babu yake ameeleza kwa masikitiko makubwa kuhusiana na jinsi alivyopokea taarifa za msiba huo.
Sisi kama wanafamilia tumelipokea kwa majonzi makubwa sana sana, kwa sababu kila kitu kina akiba yake. Mimi kama babu yake, akiba yangu ilikuwa ni mjukuu wangu, na ni mjukuu wangu kabisa, kwa sababu nilikuwa nashirikiana naye katika mambo mengi ya kifamilia. Anakuja, namuelekeza, ananielekeza. Hatukuwa na katika familia mzima, kusema kweli, tumempoteza kijana ambaye alikuwa shupavu sana, adhalau jambo, ni mtu wa karibu tu na watu, sio katika familia tu, hata kama jamii, hata kama mwenyewe unaangalia jinsi watu walivyokuja, sio wote waliokuja kuzika ni wanafamilia, hapana, ila wamekuja tu kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyokuwa amejiweka katika maisha yake.
Kamanda wa polisi mkoani Mtwara amethibitisha kuhusiana na tukio hili na akaeleza pia kuhusiana na matukio mengine mawili ambapo watu wawili wameuliwa kwa kushambuliwa na watu wenye hasira kali wakituhumiwa kwa wizi wa korosho pamoja na vitu vingine.
Tukio lingine ni la mauaji ambapo tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2023 muda wa saa 4 asubuhi huko Majengo, wilaya na mkoa wa Mtwara, Juma Yusuph Chimbende mwenye umri wa miaka 34, huyu ni Muislamu, mvuvi, Mmakonde na mkazi wa Majengo, alifariki dunia baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali kifuani upande wa kushoto na mtu aliyefahamika kwa jina la Himidi Badru Mikidadi mwenye umri wa miaka 23, huyu ni Muislamu, Mmakonde na mkazi wa Kisutu B. Ni kwamba siku ya tukio marehemu akiwa eneo la Majengo alikula mayai yaliyokuwa yanauzwa eneo hilo na akakataa kulipa fedha. Ndipo mtuhumiwa alipomshinikiza kulipa fedha ile, lakini marehemu alikataa kwa madai kwamba biashara hiyo ya mayai haimuhusu mtuhumiwa. Baada ya kujibiwa vile, mtuhumiwa alimkimbiza na hatimaye alimkamata Juma Yusuph Chimbende na kwa kutumia kitu chenye ncha kali alimchoma nacho kifuani upande wa kushoto. Juhudi za kuokoa maisha yake zilifanyika na raia wema kwa kumfikisha hospitali ya Likombe ambapo alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu. Aidha, mtuhumiwa Himidi Badru Mikidadi alikamatwa na upelelezi unaendelea. Mara utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Uchunguzi wa mwili uliofanywa na daktari umebaini kuwa sababu ya kifo ni kuvuja damu nyingi kutokana na jeraha kubwa alilopata kifuani upande wa kushoto. Mimi kama kamanda polisi wa mkoa wa Mtwara ninatoa rai kwa jamii kutojichukulia sheria mkononi pamoja na kutojihusisha na vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani. Aidha, jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua kali na za kisheria na kuhakikisha kuwa mkoa wa Mtwara unaendelea kuwa salama.
Kutokea hapa mkoani Mtwara, mimi ni Abdullah Abeid wa Global TV.
Ultimate Estate Limited ni mabingwa wa kuuza viwanja nchini Tanzania wenye miradi katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, Mapinga, Goba, Madale, Tegeta Wazo, Tegeta A, Mbopo, Mbezi Msumi, Kigamboni, Kiluvya, Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV. Au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.